Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa yale tutakayokuangazia ni pamoja na mwitikio wa wadau mbalimbali katika kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kuchangia matibabu ya watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo. Lakini pia tutaangazia sekta ya utalii ambapo Watanzania wanatakiwa kufanya nini ili basi kujua historia ya binadamu wa kale. Hujambo popote pale unapojumuika nami, natumai huna neno. Karibu katika Dunia Duara. Nayekualika ni mimi Imani Henrik, tafadhali keti nami mwanzo mpaka tamati. Wadau mbalimbali wameendelea kumuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika kuchangia gharama za matibabu kwa watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa moyo katika taasisi ya Jakaya Kikwete. Mwanahabari wetu Akley Mkumbata amefika hospitalini hapo na kujionea hali halisi.
Haya, tuombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watoto wote waliofika katika hospitali hii. Asante kwa ajili ya madaktari, manesi na wauguzi kwa maarifa, hekima na busara ulizoweka ndani yao kwa ajili ya utukufu wa uponyaji kwa watoto wako.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa moja ya hodi ya watoto ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo alitembelea hodi hiyo kuangalia namna maendeleo ya watoto waliofanyiwa upasuaji pamoja na idadi ya watoto watakaofuatia kulingana na michango ya wadau ambao wameendeleza kuguswa na zoezi hilo.
Sikia mama mmoja pale ameniambia yeye mume wake amemkimbia na mtoto wake ana tatizo kubwa la moyo na huwa anabadilika mpaka anakuwa wa blue. Na nikabeba kale katoto nikaanza kuona hata rangi inavyobadilika na hana pesa. Mmeona ndani kule kuna watoto wamekuja, baba zao na mama zao walishatangulia mbele ya haki, na wametoka kwenye mikoa mingi tu ya nchi yetu ya Tanzania. Mmeona kuna mwingine mzee ametoka Simiyu, anasema na miaka 3 nahangaika, hata nauli ya kunitoa hapa kunirudisha kwangu sina. Na mnafahamu ya kwamba mtu akiuguliwa hata uwezo wa kufanya kazi unapungua, anabaki anahangaika na mtoto. Na waombeni tena kwa unyenyekevu mkubwa, yoyote yule mwenye uwezo anisaidie kuwasaidia watoto.
Naye mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi amezungumzia juu ya maendeleo kwa watoto hao.
Kuanzia leo actually alipokuja ile wakatuwekea milioni 20 ambao tumeshafanyia wale watoto 10 wa kwanza. Wengi wao wote tumeshawa discharge. Imeingia hilo 10 la pili ambalo ndo la huu mwezi wa 7 na ambao ndo tunamalizia sasa hivi hao. Lakini jana tuliwasiliana akasema sasa na kuletea wa mwezi wa 8. Kwa hiyo tutawasikia hapo baadaye wachangiaji wetu wa mwezi huu wa 8 kwa ajili ya hizo operation, kwa sababu dhamira yake ni kwamba mpaka tukifika mwezi wa 12 kwa hii hatua ya kwanza aweze kuchangia watoto 60. Na nafikiri mmewaona watoto huko juu, maisha yao yamebadilika.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa William Mahalu amempongeza mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kuguswa na watoto hao ambao gharama ya magonjwa hayo ni ghali.
Tiba za haya maradhi ni ghali, na hapa ndio nakushukuru wewe ulivyoingia kusaidia hawa watu. Wanyonge wengi hawezi kujilipia gharama hizi, na mimi mwenyewe kwa kweli kinaniuma sana nikiona mtu ana tatizo la moyo lakini hawezi kuzilipia gharama hizi. Kwa hiyo ninapopata taarifa kwamba hapana, Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa amesema atasaidia watoto 60, nafarijika sana moyoni mwangu.
Sylvester Koka, mbunge wa Kibaha mjini, kwa kuguswa na zoezi la uchangiaji kwa watoto wanaosumbuliwa na matatizo ya moyo, amemuunga mkono mkuu wa mkoa kwa kuchangia milioni 10 yeye na familia yake.
Tulizozipata hapa watoto 500. Najaribu kufikiria wakati mimi nakuwa nikiwa mtoto kama yule zaidi ya miaka 40 na kitu huko 50 iliyopita, hali ilikuwaje? Ni wazi wengi walikuwa wanakufa. Tulikuwa tu hatujui ni wangapi wanakufa, lakini nafikiri daktari utaniunga mkono, kwa kweli wengi walikuwa wanapotea. Lakini leo wanapata huduma hii tena Tanzania. Basi mimi na familia yangu kwa leo tunaunga mkono kwa kuchangia fedha shilingi milioni 10.
Kwa sababu tunataka jambo hili liendelee.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Ni taarifa yake Akrey Mkumbata hiyo. Na tukisalia katika sekta ya afya, tunajuzwa kuwa ushirikiano kati ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na taasisi isiyo ya kiserikali ya Australia Tanzania Societies ulioanzishwa mwaka 2014 ni zaidi ya upendo, kutokana na taasisi hiyo kutoa msaada mara kwa mara ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania. Bupe Mwakyusa anaangazia taarifa hii.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo isiyo ya kiserikali James Chialo amesema kuwa mara kadhaa taasisi hiyo imekuwa ikitoa msaada katika maeneo tofauti na msaada uliotolewa siku ya leo una thamani ya zaidi ya milioni 100.
Nashukuru sana kama leo tumeweza kufaidika kuleta vitu mbalimbali hapa Muhimbili na kuweza kufanya, na tutaendelea jitihada za kuleta vitu mbalimbali. Kama tuseme kama takribani wiki 3 zilizopita tuligawa ambulance pale hospitali ya Vijibweni iko Kigamboni, na ndani ya mwaka unaokuja huu, ndani ya miezi 12 kuna ambulance 10 zingine tutaleta ambazo zitasambazwa sehemu tofauti hapa Tanzania. Tutaendelea kushirikiana na vile vile tuna course ambayo tunataka tufanye na MUHAS na Muhimbili ya kutengeneza masters program ya plastic surgery ambayo iko underway sasa hivi, na tunategemea mwaka huu in the next mwezi wa 10 hivi 11 tutai launch your course.
Naye Dr. Masoro Ngwanasi ambaye ni bingwa wa mfumo wa chakula anaeleza.
Tunashukuru sana kwa msaada tuliopokea kutoka hii taasisi ya Tanzania na Australia. Kitanda hiki mnachokiona mbele yenu kinatumika hapa katika chumba cha hadubini, kwa lugha ya Kiingereza endoscopy, ambapo tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo kinatusaidia kumweka mgonjwa hapa mahali ambapo ni salama na kwamba kiko adjustable, tunaweza tukakipandisha juu au chini kutegemeana na mahitaji ya procedure ambayo tunaifanya.
Na kwa upande wa mkurugenzi wa huduma za upasuaji ambaye amepokea msaada huo, nini anakieleza?
Kuishukuru hii taasisi ambayo sio ya kiserikali ya Australia na Tanzania kwa msaada huu ambao wametupatia. Taasisi hii imekuwa ikisaidia Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa muda mrefu. Ushirikiano wetu ulianza tangu mwaka 2014 na unaweza kuona ni muda wa miaka 5. Na tangu tumeanza ushirikiano huu wamekuwa wakitoa vifaa mbalimbali. Hii tunayoipokea leo ni mojawapo wa misaada ambayo imekuwa ikitolewa na hii taasisi. Ushirikiano huu umekuwa umesaidia sana hospitali kama mnavyoona. Hivi ni kimoja katika vifaa tiba ambavyo vimetolewa na hii taasisi, na pia wamekuwa wakisaidia vitendanishi au kwa lugha ya consumables mbalimbali, vifaa vya operation ambavyo sasa hivi vinatumika theater, wamekuwa wanasaidia ya kama wheelchair za kusukuma wagonjwa. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo thamani yake ni kubwa na vinasaidia Watanzania, na viko sehemu mbalimbali, viko vinatumika maudini, vinatumika katika vyumba vya operation na kama hiki leo ambacho tumekipokea hapa.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ama kwa hakika ni mwanga huo katika sekta ya afya. Na tukiangazia sekta ya utalii, tunajuzwa kuwa katika maadhimisho ya miaka 60 ya binadamu wa kale wa Tanzania na wadau wa utalii wametakiwa kutembelea makumbusho ya taifa ili kufahamu historia ya binadamu wa kale na namna walivyokuwa wakifanya kazi kwa ushirikiano. Mwanahabari wetu Samuel Marwa ametembelea makumbusho ya taifa.
Wito huo umetolewa na mhifadhi mkuu wa makumbusho ya taifa Dr. Agnes Kidna jijini Dar es Salaam alipofanya mahojiano maalum na Mlimani TV baada ya maonesho ya 60 ya fuvu la mtu wa kale Zinjanthropus aliyeishi zaidi ya miaka milioni 1.5 iliyopita.
Msingi ni kwamba watu watembelee haya maeneo ya historia, watu waje makumbusho wajifunze historia yao. Yaani ni historia yao. Kwa hiyo hata tunapotembea kote tunasema haya maeneo ni muhimu, hasa kwenye bonde la Olduvai, lakini haya maonesho yatakapokuwa kwenye maeneo haya basi watu watembelee wajifunze zaidi. Hapa makumbusho pia tumeweka maonesho ya aina hii, watu waje wajifunze, na gharama zetu ni ndogo sana. 1500 kwa Mtanzania ni hela ndogo mno kuja kujifunza haya yote, unapata maelezo na zaidi unaelewa historia yako na unajivunia. Ukielewa hii historia unajivunia. Wazungu wakija hapa wengine wanalia machozi kabisa, wamemuona babu yao. Yaani kwa sababu ni babu wa wote.
Mlimani TV imezungumza na Goodluck Ngingo ambaye ni mchumi na hapa anatuambia namna ambavyo maonesho ya Zinjanthropus yatasaidia kukuza sekta ya utalii ambayo ni muhimu katika pato la taifa.
Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi utalii wa mafuvu ya kale, manake wananchi wanaweza kuelewa sasa kwamba sio lazima tu niende mlima Kilimanjaro na si lazima niende Serengeti, ya kwamba kama na hulka ama napenda kujifunza kuhusu historia ya kale, naweza kwenda kwenye maeneo yaliyogundulika mafuvu ya kale ambayo Zinjanthropus. Kwa hiyo inaongeza maeneo. Kwa mfano mtu sasa badala labda atumie siku mbili kwenda tu Serengeti, anaweza kaongeza katika sehemu yake ya utalii kwamba nikitoka Serengeti naweza kwenda kuona mafuvu ya kale, hata kwa kufanya utalii wa ndani ambao kidogo gharama zimekuwa ni nafuu, na hata pia wageni wa nje, kwa sababu tukumbuke kwamba watu wanapokuja kufanya utalii mara nyingi inakuwa ni sehemu ya mapumziko. Mtu anaweza kuwa labda na wiki moja ama mwezi, lakini ukiwa na maeneo machache ya utalii, maana yake mtu anasema sasa nitatembelea Kenya kisha nitamalizia safari yangu Tanzania.
Hata hivyo, fuvu hilo liligunduliwa mnamo mwaka 1959 katika bonde la Olduvai huko Arusha. Kutoka Makumbusho ya Taifa hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Samuel Marwa, Mlimani TV.
Ama kwa hakika ni wito huo kwa Watanzania katika kukuza na kuendeleza sekta ya utalii, lakini pia kumfanya kila Mtanzania ajue historia ya binadamu wa kale kama sehemu ya kumbukizi. Na kwa taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaangazia anga la kimataifa na viwanjani. Mimi ni Imani Henrik, tafadhali salia nami.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Barabara kabisa mtazamaji, Waswahili wanasema mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Sasa tuko katika anga la kimataifa. Huko tunaambiwa kuwa Korea Kaskazini yarusha makombora mengine mawili ya masafa mafupi baharini, ikiwa ni mwendelezo wa kufyatua makombora ambayo yanatajwa kuwa na uhusiano wa kinyuklia. Tatu ya haya anaangazia taarifa hii na nyingine kimataifa.
Tukianzia nchini Korea. Korea Kaskazini mapema hii leo karusha makombora ya masafa mafupi baharini ikiwa ni mwendelezo wa kufyatua makombora pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa hasa na Marekani kuyazuia kutokana na kudaiwa kuwa ya kinyuklia. Pyongyang alirusha makombora hayo kuelekea Bahari ya Kusini ambayo pia hujulikana kama Bahari ya Japan, huku kombora la kwanza likirushwa kilomita 430 na lingine likirushwa kilomita 690. Anga juu zaidi ya bahari ya Mashariki imekuwa sehemu ya vivutio wiki hii vilivyotimilizwa na ndege za kivita ya Japan, Korea Kusini, China na Urusi. Hivyo kulifanya eneo hili linalogombaniwa kuingia matatani. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imesema kuwa inaangazia suala hili kama tishio la kijeshi na lenye kupunguza juhudi ya kuondoa uadui kwenye rasi ya Korea. Tukielekea nchini Zambia, tunaendelea kukusogezea fursa zinazopatikana katika nchi za Umoja wa Afrika ya Kusini, na leo tukiangazia Zambia. Zambia ni miongoni mwa nchi mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, pia ni nchi mwanzilishi wa jumuiya hiyo tangu mwaka 1980. Mwanzoni ilijulikana kama Rhodesia ya Kaskazini. Kutoka mwaka 1911 iliitwa jina la Zambia baada ya uhuru mnamo mwaka 1964. Jina hili linatokana na mto Zambezi, ikimaanisha mto mkubwa. Zambia ni nchi ya kidemokrasia yenye mfumo wa vyama vingi vya kisiasa ambavyo ni UNIP, NRANC na UPP. Kwa sasa chama tawala cha Zambia ni Patriotic Front kilichoundwa na Michael Sata mnamo mwaka 2001. Kwa sasa Zambia iko chini ya uongozi wa Edgar Chagwa Lungu ambaye amekuwa rais wa Zambia tangu Januari 2015. Wakati wa Michael Sata Lungu aliwahi kuwa waziri wa sheria na waziri wa ulinzi. Zambia ina takriban watu milioni 13. Lugha rasmi inayozungumzwa nchini Zambia ni Kiingereza.
Lugha nyingine za asili ni kama Nyanja, Bemba, Tonga, Lozi, Luvale na Linda. Mji mkuu wa nchi hii ni Lusaka na inaaminika kuwa mji huo unakuwa kwa kasi sana katika Afrika ya Kati. Chanzo kikuu cha pato la taifa hili ni uchimbaji wa shaba, ambapo shaba ikiwa inazalishwa kwa ukubwa wa 6% kwa sasa. Zambia ni mzalishaji wa pili wa shaba barani Afrika. Zambia imebarikiwa kuwa na madini mengine kama cobalt, dhahabu na mawe kadhaa ya thamani. Kuachana na uchimbaji madini, pia Zambia imejikita katika shughuli za uvuvi, kilimo na madini kama sekta nyingine zinazoongeza pato la taifa. Pato la jumla kwa kaya nchini Zambia mwaka 2018 lilikuwa dola 1672 za Kimarekani. Pato la taifa ni sawa na 13% kwa wastani wa ulimwengu. Tangu mwaka 1960 hadi 2018 pato lake lilifikia dola 178.70 kwa mwaka. Tatu Yahya, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, ni mambo hayo yaliyojiri katika anga la kimataifa. Sasa tuangazie michezoni, tuungane na dawati la michezo katika Dira ya Michezo Kimataifa.
Klabu ya Al Ahly imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Misri mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Arab Contractor na hivyo kufikisha jumla ya alama 77 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote. Licha ya kutoa ubingwa huo wa 41 katika historia ya klabu, lakini bado wana kazi kubwa ya kufanya katika mchezo wa mkondo wa mwisho dhidi ya mahasimu wao wa muda mrefu El Merreikh. Klabu ya El Merreikh walikuwa wakihitaji ushindi dhidi ya Ismailia huku wakiomba Al Ahly wapoteze mchezo wao ili mchezo wa mwisho ambao ni dabi baina yao uamue bingwa wa ligi hiyo, jambo ambalo halikuwezekana. Kwa mujibu wa chama cha soka cha Misri, mchezo wa mahasimu hao wa jiji la Cairo, yani Cairo Derby au Clasico El Ahrabu, utapigwa Juli 28 huku mashabiki 15 kwa kila upande na hivyo kufanya jumla ya mashabiki 30 pekee kuruhusiwa kuingia uwanjani. Hii ni kufuatia historia mbaya ya mahasimu hao wanapokutana. Na kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amesema kuwa klabu yake haitokurupuka kufanya usajili bali watajikita katika kuingiza wachezaji wapya ambao wanastahili na watakaoleta tija kwa miamba hiyo ya Old Trafford. Solskjaer amesisitiza kuwa ataendelea kuwatumia wachezaji anaowaamini kuliko kufanya usajili kiholela. Kauli hii imekuja kufuatia idadi kubwa ya mashabiki wa United kuamini kuwa klabu yao itafanya usajili mkubwa hasa baada ya kutokuwa na msimu mzuri katika miaka ya hivi karibuni. Hadi sasa mashetani wekundu wamefanikiwa kusajili wachezaji wawili pekee ambao ni Daniel James pamoja na Aaron Wan-Bissaka, huku wakihusishwa na usajili wa wachezaji kadhaa akiwemo Bruno Fernandes anayekipiga katika klabu ya Sporting CP, Harry Maguire kutoka klabu ya Leicester City na wengine wengi. Na klabu ya Atletico Madrid wameitaka La Liga kumzuia mchezaji Antonio Griezmann kuitumikia FC Barcelona msimu ujao. Hayo yamesemwa na rais wa shirikisho la soka nchini Hispania RFEF Javier Tebas. FC Barcelona walimtambulisha rasmi Antonio Griezmann kama mchezaji wao tarehe 12 ya mwezi wa 7 mara baada ya dau lake kuporomoka kutoka euro milioni 200 hadi kufikia euro 120, ambapo klabu ya Atletico Madrid walidai kuwa makubaliano baina ya klabu hizo yalifikiwa kipindi dau la mchezaji huyo lilipokuwa ni thamani ya euro milioni 200, na wanadai klabu ya FC Barcelona imewadhurumu kiasi cha euro milioni 80. Tebas amethibitisha kuwa klabu ya Atletico imepeleka malalamiko yao wakiitaka La Liga kufungia leseni ya Antonio Griezmann kuweza kuitumikia Barcelona. Hata hivyo, rais huyo wa RFEF amesema kuwa tayari mamlaka husika zimekwisha anza upelelezi ili kuweza kutatua mgogoro huo. Na tukihamia katika masumbwi, bondia mwenye uzani wa waterweight Manny Pacquiao ametaka pambano la marudiano na Floyd Mayweather. Hiyo ni kufuatia kauli ya Mayweather mwenye umri wa miaka 42 ambaye tayari ameshastaafu kucheza mchezo wa masumbwi kudai kuwa Pacquiao anatumia jina lake kuweza kujipatia umaarufu. Kauli hiyo imepelekea Manny Pacquiao mwenye umri wa miaka 40 kuibuka na kudai kuwa yeye yuko tayari kwa pambano la marudiano, hivyo Kumtaka Mayweather arudi ulingoni kupambana naye. Katika pambano la awali mwaka 2015, Mayweather aliibuka mshindi kwa wingi wa pointi na wengi wanaamini kwamba hawezi tena kukabiliana na Pacquiao katika pigano ambalo litahatarisha rekodi yake ya mapigano 50 bila kushindwa. Endapo Mayweather atakubali na kurejea ulingoni, haitashangaza, kwani awali aliwahi kutangaza kustaafu na kisha akarudi ulingoni kupambana na Conor McGregor na kushinda kwa pambano hilo kwa technical knockout katika ulingo wa T-Mobile jijini Las Vegas. Niliyokuandalia Dira ya Michezo Kimataifa ni mimi Hamudi Abdalla, Mlimani TV, elimu kwanza.
So dakta, ni mambo hayo yaliyojiri katika Dira ya Michezo Kimataifa. Na kwa dira hiyo basi ya michezo, Dunia Duara kwa leo haina la ziada, panapo majaliwa kesho nayo siku. Kwa heri.